Hello, Bwana asifiwe. Yani Patrick Seuya na karibu sana kwenye mfululizo huu, kwenye series hii ambayo natamani tuweze kuitazama pamoja, moja kati ya kanuni za maisha yangu, moja kati ya kanuni za maisha yangu, kanuni ambazo binafsi nimeziishi na zikaleta revolution kwenye maisha yangu ya kiroho. Ni kanuni ambayo nitakwenda kushare na wewe kwenye session hizi chache, na kanuni yenyewe inaitwa nidhamu za kiroho, kanuni ya nidhamu za kiroho. Kwa series hii nimeita Set Me on Fire, Set Me on Fire, namna ambavyo nidhamu za kiroho zinaweza zikawasha moto na kutunza moto wa Mungu ndani yako. Mara nyingi sana nimekuwa nikikutana na maswali haya kutoka kwa Wakristo wenzangu, na hata mimi pia nimekuwa na haya maswali at some point kwenye maisha yangu. Nimekuwa nakutana na swali hili, ninawezaje kuwasha na kutunza moto wa Mungu ndani yangu? Nimekuwa nikikutana na hili swali. Lakini pia nimekuwa nikikutana na swali lingine. Mara nyingi watu wanauliza, ninawezaje kuwa na muendelezo au consistency kwenye maisha yangu ya wokovu, kwenye maisha yangu ya Kikristo? Yaani nawezaje kutokuwa na highs and lows, kutokuwa na nyakati ambazo niko juu ya mlima na nyakati ambazo niko kwenye valley chini kabisa kule shimoni. Nawezaje kuwa na namna fulani ya kuishi ambayo ina mwendelezo, ina consistency. Namna fulani ya kuishi ambayo unaweza ukatarajia kwamba utapata nini kutoka kwangu kama Mkristo. Yaani nisiwe na wakati ambao niko on fire na nyakati zingine ukija unanikuta nimepoa kabisa, ninaishi kwenye ukingo wa karibia kabisa na kurudi duniani. Nawezaje kuwa na mwendelezo wa namna fulani kwenye maisha yangu ya Kikristo? Na ninawezaje kutokuwa na nyakati za kuwa wa moto na kuwa mtu niliyepoa? Yaani bado ni Mkristo, lakini nina nyakati ambazo labda kwa mfano nikitoka kwenye mfungo na kuwa wa moto, alafu baada ya muda fulani najikuta nimerudi tena kwenye taratibu, gradually najikuta nimerudi kwenye kupoa na nimeishia kuwa tu Mkristo tu wa kawaida. Sasa nawezaje nikaweza kumaintain ule moto wa kimungu ndani yangu? Hilo ni swali moja hapo ambalo nimekuwa nikikutana nalo. Swali lingine watu wamekuwa wakiuliza, kwa nini kila mara nikienda mbele za Mungu ni kama vile ninaanza upya? Yaani kama vile muda niliotumia na Mungu siku kadhaa zilizopita ni kama vile haunisaidii nikitaka kutumia muda na Mungu leo. Inabidi nianze tena upya, nianze kujichochea taratibu. Hakuna namna ambayo ninaweza kuanzia nilipoishia mara ya mwisho nilivyokuja mbele za Mungu. Hili ni swali moja hapo ambalo pia nimekuwa nikikutana nalo. Swali lingine ni nimekuwa nikikutana na watu wanauliza, ninawezaje, ni kanuni gani zinazoweza kuniwezesha kupiga hatua kwa haraka kwenye maisha yangu ya kiroho? Swali lingine, ninawezaje kupata kilicho bora kutoka kwangu mimi kiroho? Yaani mtu binafsi anajiuliza, how can I get the best out of myself spiritually? Ni kama vile jinsi ambavyo ninaishi maisha yangu ya kiroho yana leave a lot to be desired. Natamani mwenyewe, this is not my best, this is not the best that I can get from myself. Now how can I get the best from myself spiritually? Hilo ni swali pia ambalo nimekuwa nikikutana nalo. Swali lingine, ninajisikia kama niko kwenye mkwamo kiroho, nawezaje kujikwamua kutoka hapo? Ni kama niko stuck, niko kwenye mkwamo fulani wa kiroho. What can I do now? Kuna namna fulani nishawahi kuexperience nguvu ya Mungu kwa kiwango fulani at some point kwenye maisha yangu, nawezaje kurudi pale? Na zaidi, haya ni baadhi tu ya maswali ambayo nimekuwa nikikutana nayo. Na sasa haya maswali yote haya pamoja na mengine ulionayo yanajibiwa na kanuni moja tu, na hii kanuni inaitwa nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho ni kanuni ambayo itasaidia kuwasha moto wa Mungu, lakini pia ndio kanuni hiyo hiyo pia inayokusaidia kuchochea huu moto wa Mungu usizimike. Kwa kanuni ya nidhamu za kiroho inakusaidia kuwasha moto na kuutunza huu moto wa Mungu kwenye maisha yako siku zote usizimike. Mithali 26 mstari wa 20a inasema bila kuni moto huzimika. Yaani hata kama ukawasha moto ukawa mkali kiasi gani sasa hivi, ukiuacha huo moto usichochee kuni yoyote, ni swala la muda tu, Baada ya muda huo moto utazimika. Kwa hiyo Sulemani anasema bila kuni moto huzimika. Unajua hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama moto wako umezimika, maana yake at some point uliacha kuchochea kuni. Kuna kipindi fulani ulifika huu moto ukauacha tu ukawaka, baadaye tu wenyewe ukazimika. Mojawapo kati ya majukumu ya msingi sana ya kuhani kwenye Agano la Kale, ukisoma kitabu cha Walawi, mojawapo kati ya majukumu ya msingi sana ya kuhani ilikuwa ni kuchochea moto kuni kila siku asubuhi. Kimsingi ukisoma Walawi 6 mstari wa 13 unasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Hapa ni Mungu alikuwa anampa kuhani wa Israeli maelekezo ya kile ambacho anatarajia awe anafanya. Anamwambia mojawapo kati ya jukumu lake la msingi ni kutunza moto wa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu. Anamwambia atautunzaje? Anamwambia moto utatunzwa juu ya madhabahu, uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Maanake huu moto hata kama ni mkali kiasi gani, usipotunzwa huu moto utazimika. Anautunzaje? Hiyo tumesema ni Walawi 6 mstari wa 13. Ukirudi mstari wa 12 nyuma tu kidogo, Biblia inasema naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Yaani Mungu anasema huu moto utatunzwaje? Anasema namna ya kuutunza huu moto ni kwamba kuhani, hakikisha kwamba ukiamka asubuhi kila siku unaingiza kuni kwenye huu moto. Hiyo ndo namna ya kuutunza huu moto usizimike. Ndo namna ya kutunza huu moto usizimike. Kwa hiyo mojawapo kati ya wajibu wa msingi sana wa kuhani katika Israeli ilikuwa ni kuhakikisha kila siku asubuhi amefanya wajibu wake wa msingi wa kutunza moto wa Mungu kwenye madhabahu kwa kuteketeza kuni. Sasa hii ilihusisha asubuhi zote, yani asubuhi ambazo anajisikia na asubuhi ambazo hajisikii, asubuhi ambazo kuna baridi na asubuhi ambazo hakuna baridi, asubuhi ambazo alichelewa kulala jana usiku na asubuhi ambazo jana usiku alilala mapema, asubuhi ambazo anaumwa na asubuhi ambazo ni mzima. Yani ilikuwa ni nidhamu. Ili moto uendelee kuwaka, kulikuwa kunahitajika nidhamu ya kuchochea kuni kila siku asubuhi. Unajua kila mtu anaweza akachochea kuni siku moja kwa wiki, au kila mtu anaweza akachochea kuni siku ambazo anajisikia. Lakini kama moto utatunzwa uwake siku zote, maana yake pia kuni inabidi ziwe zinachochewa siku zote. Sasa ulipompa Yesu Kristo maisha yako, Mungu aliwasha moto ndani yako. Moto wa Mungu uliwaka. Kama utakumbuka ulivyoanzaga tu kumpa Yesu maisha yako, kuna namna fulani ulikuwa una bubujiko, kuna namna fulani ulikuwa on fire. Sasa au kwa mfano ukiwa umepata muda wa kutosha labda wa maombi ya extended prayer ya kufunga labda siku tatu ngapi, utakubaliana na mimi kwamba ukitoka hapo huwa kuna moto fulani wa Mungu unausikia kwenye maisha yako ambao unaanzia rohoni, lakini unaathiri kila eneo la maisha yako. Unajua, kwa mujibu wa historia wanasema kila mara uamsho ulipotokea, yani athari yake ilionekana hadi kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Yani uamsho ulipohit, impact ya uamsho, ile echo ya uamsho, kile kishindo kiliathiri hadi profession za watu, kikaathiri kazi za watu, kikaathiri malezi ya watoto, kikaathiri kila eneo la maisha. Yani ufanisi uliongezeka kila mahali, kwa sababu maisha yanaanzia rohoni. Sasa utakubaliana na mimi kwamba kuna kipindi fulani kwenye maisha yako moto ulikuwa unawaka ndani yako, moto wa uamsho, moto wa Mungu ulikuwa unawaka. Sasa namna ya kuutunza huo moto ni sawasawa na maelekezo ambayo Mungu anampa kuhani. Biblia inasema sisi ndio makuhani wa kifalme sasa hivi, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Biblia inasema pia sasa hivi miili yetu ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa sasa hivi dhabihu na madhabahu ile pale ambapo moto ulikuwa unawashwa sio jengo tena na mahali, ni wewe na mimi. Kama tunachochea, kama kuhani alikuwa anaweka kuni ili kuchochea moto, wewe na mimi tunaweka kuni ili kuchochea moto wa Mungu kwenye maisha yetu. Sasa kuni zenyewe hizo ambazo Biblia inaziongelea kwenye context ya Agano Jipya, kuni zenyewe sasa ndo nidhamu za kiroho, muda ule saa ambao tunaotumia na Mungu. Mbele hapa nitakutajia nidhamu za kiroho ni zipi. Kwa kuni zenyewe sasa ni nidhamu za kiroho. Sasa kuhani Wajibu wake wa msingi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila siku asubuhi kuna kuni ameweka ili moto wa Mungu usizimike. Kwa hiyo ilikuwa ni nidhamu. Ilikuwa ni nidhamu. Kwa mara zote ukiona mahali moto unawaka, moto wa Mungu unawaka, ukihudhuria ibada ukakuta kuna nguvu za Mungu, ukisoma kitabu ukakutana na upako wa Roho Mtakatifu, ukisikiliza wimbo, huo wimbo ukakugusa ukakubadilisha, ujue nyuma yake kuna mtu aliweka kuni kwenye moto. Kwa sababu kanuni ambazo Mungu ameziweka hapa duniani ni kwamba moto unatunzwa kwa kuni. Hasa na wewe pia kwenye maisha yako, ukitaka kuuwasha moto wa Mungu na uuchochee huo moto siku zote usizimike, basi inabidi uziishi nidhamu za kiroho. Kwa hiyo ni kanuni na utekelezaji wake. Huu kanuni ya Mungu na utekelezaji wake ilihitaji nidhamu katika Agano la Kale. Ilihitaji nidhamu. Mtu mmoja Martin Luther aliwahi kusema, muda na Mungu huwa hauanzi kama muda na Mungu. Muda na Mungu huwa unaanza kama nidhamu. Nidhamu za kiroho ndio maana zinaitwa nidhamu za kiroho. Yaani ni nidhamu kweli. Mara nyingi sana hutafanya hivi vitu kwa sababu unajisikia. Mara nyingi sana utafanya hivi vitu kwa sababu ni nidhamu. Sio mara zote utachochea kuni kwa sababu unajisikia kwenda kutafuta kuni na kuja kuzichochea. Mara nyingi sana utaamka asubuhi utajilazimisha kuchochea kuni kwa sababu unajua, unaufahamu kwamba nisipochochea kuni huu moto utazimika. Kwa kama moto wako umezimika ndani yako kama Mkristo, maanake hesabu ni rahisi tu, kuna at some point uliacha kuchochea kuni, uliacha. Lakini sasa habari njema ni kwamba unaweza ukaanza leo, unaanza ukaanza kuleta uamsho na kuchochea uamsho wa nguvu za Mungu kupitia nidhamu za kiroho leo. Kwa kanuni ni rahisi. Kama moto utaendelea kuwaka juu ya madhabahu, basi lazima kuni ziteketezwe. Kama moto wa Mungu utaendelea kuwaka ndani yako, basi lazima nidhamu za kiroho ziwe sehemu ya kudumu ya maisha yako. Moto unahitaji kuni na kuni zenyewe ni nidhamu za kiroho. Kwa hiyo ukiona moto umezimika ndani yako, basi ujue kuna mahali fulani ulizipuuzia nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho ni zipi? Nidhamu za kiroho tutaenda mbele, tunavyoendelea kwenda mbele tutaenda deep zaidi, lakini nikutajie tu hapa hapa mwanzoni. Nidhamu za kiroho ni neno la Mungu, kusoma na kutafakari neno la Mungu. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Maombi, maisha ya maombi, hizo ni nidhamu za kiroho. Mifungo, kufunga na kuomba, hiyo ni nidhamu ya kiroho. Kusema habari za Yesu, kuwaambia wengine habari njema, hizo ni nidhamu za kiroho. Kuishi maisha matakatifu, yani ile kuchagua kuishi a sanctified life, kuishi a holy life, kufanya maamuzi kwamba kuna vitu sitavifanya, ninachagua kumuishia Mungu. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Kwa hiyo huo ni kuhudhuria ibada pia. Kuhudhuria ibada pia, hiyo ni nidhamu ya kiroho. Kwa hizi zote hizi ndio kuni ambazo ukiziweka kwenye moto continuously zinafanya moto unaendelea kuwaka ndani yako. Ukiwa mtu wa maombi, ukawa mtu wa kusoma na kutafakari neno la Mungu, ukawa mtu wa ibada, ukawa mtu wa mifungo, ukawa mtu wa kuwaambia watu wengine habari za Yesu, ukawa ni mtu wa kuchagua kwa utashi wako kwamba mimi nitamuishia Mungu, nitafanya mambo yanayompendeza Mungu, moto wa Mungu utatunzwa ndani yako. Moto wa Mungu utawaka ndani yako na utautunza. Na utautunza. Kwa hiyo kuchochea kuni kila siku asubuhi ni nidhamu na sio hisia. Kwa sababu sio mara zote utajisikia kuchochea kuni, lakini kwa sababu ni nidhamu, basi utaifanya kama nidhamu. Kila Mkristo anaweza akachochea kuni Jumapili. Na kimsingi mara nyingi tunachochea kuni Jumapili, ndio maana moto umezimika. Kwa sababu hakuna moto ambao unawekwa kuni siku moja tu. Yaani Jumapili tu ndio tunachukua Biblia, tunaenda kanisani, tunaabudu, tunamaliza, tumemaliza, tunafunga Biblia, tunakuja kukutana wiki ijayo. Ndio maana moto umezimika. Kwa nini? Kwa sababu hakuna moto ambao utaishi kwa kuni za siku moja. Mpango na makusudi ya Mungu ni kwamba kuni tuwe tunazichochea kila siku. Nidhamu za kiroho tuziishi kila siku. Hicho ndio kitakacho maintain ile intensity ya moto wa Mungu. Unajua unaweza ukawa na moto lakini ni moto ambao unakaribia kuzimika. Hauko intense. Hauchomi. Hautoi joto la kutosha. Lakini kama moto wa Mungu tutautunza uwe na nguvu, ya kufanya mabadiliko, ya kuteketeza vitu vinavyopaswa kuteketezwa, ya kutufanya tuishi maisha ya ufanisi, basi lazima tuchochee kuni kila siku. Kwa hiyo kila Mkristo anaweza akaziishi nidhamu za kiroho siku ambazo anajisikia, lakini kama tutaona matokeo, hatuwezi tukaishi nidhamu za kiroho siku tu ambazo tunajisikia. Hatuwezi tukasoma neno siku tu ambazo tunajisikia kusoma neno, tukaenda ibadani siku ambazo tunajisikia tu, tukafunga siku tu ambazo tunajisikia. Hizi ni nidhamu za kiroho na ndo kuni zinazofanya moto wa Mungu uendelee kuwaka. Kwa kama moto wa Mungu utawaka ndani yako na uuchochee uendelee kuwaka, maana yake itabidi sasa hizi nidhamu za kiroho uziincorporate kwenye mtindo wako wa maisha. Yaani zio ni part of parcel of who you are. Hivi ndivyo ulivyo, hivi ndivyo ninavyoishi. Yaani hii ni tabia yangu. Kama ninavyokula chakula basi nitasoma neno. Kama ninavyoamka asubuhi na brush meno basi nitaomba. Yaani ifike mahali ikitokea siku umeamka haujaomba, ujisikie kama vile kuna kitu kina miss. Ujisikie kama vile umeamka unaenda kazini bila kuwa umevaa nguo. Yaani ujisikie kabisa no, mbona anajisikia kama kuna something big missing in my life. Kwa nini? Kwa sababu kuna tabia yako ambayo umeiacha. Sasa ukizincorporate nidhamu za kiroho zikawa sehemu ya maisha yako ya kila siku, utakuwa kiroho bila hata wewe kujua. Utakuwa Mkristo ambaye moto wako unawaka siku zote bila hata wewe kujua. Hautasubiria maombi na mifungo ili uweze kuwa na moto ndani yako. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zinapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku na sio kitu ambacho tunakifanya Jumapili peke yake. Mzee mmoja wa imani alisema, tunapokuja pamoja ibadani hatuji kufufua wafu, tunakuja kuabudu. Sasa kwa mfano kama mtu ambaye haziishi nidhamu za kiroho, manake moto wake umezimika. Kwa hiyo tukikutana Jumapili, unajua tulitakiwa tukikutana Jumapili tuje kama vijinga vya moto, yani kama vipande vya kuni vinavyowaka. Kwa hiyo tukija tukikutana tunaviunganisha, tunatengeneza mlipuko. Lakini kama mtu amekuwa hachochei moto wake kwa wiki nzima, akija Jumapili inabidi kwanza kazi kubwa hiyo kwanza kuwasha moto wa wale wengine wote ambao mioto yao imezimika. Sasa hadi tumalize kuwasha moto ni saa ngapi? Ibada inakuwa imeshaisha. Lakini tukija kila mtu akiwa kwenye muda wake binafsi na Mungu alikuwa amewasha moto, tukija pamoja tunaunganisha nguvu, tunatengeneza mlipuko. Hicho ndo ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Mungu alikuwa amekusudia kwamba tukija pamoja kila mmoja aje na moto unaowaka. Yaani ukija ukienda ibadani uende na moto unaowaka. Kwa nini? Kwa sababu moto wako unauchochea kila siku. Kwa hiyo tukija pamoja tunaunganisha nguvu, tunatengeneza mlipuko. Mzee mmoja wa imani alisema tumekuja kuabudu, hatujaja kufufua wafu. Tukija Jumapili kanisani hatujaja kufufua wafu, tumekuja kuabudu. Kwa hiyo ili tukienda kanisani tuende kuabudu, inabidi moto huo unawaka sasa ndani yetu. Andiko hili hapa litakutazamisha kitu fulani cha muhimu sana. Wakorinto wa kwanza 14:26. Paulo anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Paulo anawaambia Wakorinto kitu gani kinapaswa kutokea wakija ibadani. Anawaambia mkutanapo pamoja, mkija ibadani, yaani ukija kutoka nyumbani kwako unakuja ibadani, kila mmoja, sio baadhi ya watu, sio mchungaji, si na wazee wa kanisa, kila Mkristo anapokuja ibadani, Mtume Paulo anasema mmoja ana zaburi, mwingine ana fundisho, mwingine ana ufunuo, mwingine ana lugha na mwingine ana tafsiri. Utagundua hapa kwamba kila mtu anakuja na kitu. Ibadani sio mahali pa kwenda kuchukua. Pale ni madhabahuni pa Mungu. Madhabahuni ni mahali pa kupeleka. Yaani mimi wajibu wangu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba nimekaa na Mungu kwenye maisha yangu binafsi ya kila siku, kiasi kwamba nikienda ibadani kuna kitu fulani napeleka. Sio sadaka peke yake. Paulo hajasema hapa mkija pamoja mje na sadaka. Sadaka ni muhimu, lakini Paulo hapa anaongea vitu vingine. Kuja kanisani na sadaka ni kitu rahisi sana. Lakini Paulo anasema mnavyokuja ibadani, kila mmoja anatakiwa awe amemtafuta Mungu binafsi kiasi kwamba ana zaburi fulani Roho Mtakatifu ameiweka moyoni mwake, kiasi kwamba ana ufunuo fulani ambao Roho Mtakatifu ameuweka ndani yake, kiasi kwamba ana fundisho fulani ambalo Roho Mtakatifu ameliweka ndani yake, kiasi kwamba ana lugha fulani ya Roho Mtakatifu ambayo aliipata akiwa kwenye muda wake binafsi na Mungu, na mwingine ana tafsiri fulani ya lugha ambayo ameipata akiwa kwenye muda wake binafsi na Mungu. Alafu Paulo anasema sasa kila mtu akija na hicho ndio mwili wa Kristo unajengwa. Lakini siku hizi tunaenda kanisani kwenda kuchukua, hatuendi kupeleka. Tunaenda kusikia neno, tunaenda kutiwa moyo. Lakini Mungu alichokusudia ni kwamba kila mtu aje na moto wake ukiwa unawaka tayari. Tukija tukaunganisha nguvu tunatengeneza mlipuko. Sio tunaanza kuwasha moto tena mmoja mmoja. Kwa nyumbani mwa Mungu, kwa Mkristo ambaye amewasha moto ndani yake, moto wa Mungu unawaka ndani yake, mara zote atakuja nyumbani mwa Mungu akiwa ana kitu. Na ukiwa na kitu, ukija na kitu, hauwezi kuondoka hivi hivi. Utaondoka umejazwa zaidi. Utaondoka umejazwa zaidi. Kwa hiyo makusudio ya Mungu ni kwamba moto wake aliouwasha ndani yetu tuutunze, sio kwa ajili ya Jumapili peke yake, tuutunze throughout the week. Tuwe tunauchochea, tuwe tunaweka kuni. Ukiamka asubuhi unaweka kuni, moto wako unaendelea kuwaka. Jumanne unaweka kuni, moto wako unaendelea kuwaka. Jumatano unaziishi nidhamu za kiroho, unafunga, unaomba, unasoma neno, unashuhudia, unaishi maisha matakatifu. Unaendelea kuchochea moto wako, unaendelea kuchochea moto wako. By the time inafika wakati wa ibada, ukija unakuja na ufunuo, unakuja na zaburi, unakuja na wimbo, unakuja na lugha, unakuja na tafsiri, mwili wa Kristo unajengwa. Bila shaka unaona kitu mahali fulani ambako tunaelekea. Vitu hivi ni vitu vya msingi sana. Vitu hivi ni vitu vya msingi sana. Ndio maana yule baba wa imani anasema tukija pamoja hatuji kuanza kufufuana, tunakuja kuabudu, kwa sababu kila mtu kuna kitu amekileta, kuna ibada fulani amekuja nayo, kuna maandalizi fulani ambayo ameyafanya. Sasa ili uweze kuwa kwenye position ya kuweza kufanya hivyo, basi ni lazima uwe ni mtu wa kuziishi nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho. Uamsho unaanza na mtu binafsi. Uamsho unaanza na wewe mwenyewe. Baba mwingine wa kiroho alisema you have to be on fire to the extent that other people may just come and see how you are burning. Yaani watu wengine waje tu kukuona unavyoungua kwa jinsi ambavyo uko on fire for God. Sasa kinachokuset on fire na kukeep burning ni nidhamu za kiroho. Mtu ambaye anaziishi nidhamu za kiroho mara zote atakuwa ni mtu ambaye moto wa Mungu unawaka ndani yake. Moto wa Mungu utatunzwa ndani yake. Na namna sasa yenye ufanisi zaidi ya kuleta uamsho binafsi ni kuziishi nidhamu za kiroho kila siku za maisha yetu. Kumbuka, bila kuni moto unazimika. Bila kuni moto unazimika. Na makusudi ya Mungu ni kwamba tuuwashe moto wa Mungu ndani yetu, na huu moto tuutunze. Huu moto tuutunze daima, siku zote, usizimike. Ninaamini kwamba neno hili limekusaidia na inawezekana unafikiria ni wapi pa kuanzia. Na kutia moyo leo leo baada tu ya kusikiliza video hii, hebu anza kuziishi nidhamu za kiroho. Tenga muda tu fulani, pata utulivu, elekeza mawazo yako kwa Mungu, mpende Mungu kwa mawazo yako, imba kidogo, mwabudu Mungu, halafu pata muda wa kuomba. Halafu ukishaomba, pata muda wa kusoma neno la Mungu na kutafakari. Halafu baada ya hapo pata nafasi tena ya kuhudhuria ibada intentionally. Panga kwamba nitaenda ibadani sio kwa sababu ninajisikia au kwa sababu nina muda. Nitaenda ibadani kwa sababu hizo ndo kuni za kuchochea moto wa Mungu ndani yangu. Kwa hiyo nitatengeneza nafasi. Unajua hakuna mtu mwenye muda, lakini watu huwa wanatengeneza nafasi kwa ajili ya vitu ambavyo ni vya muhimu kwao. Kwa hiyo nitatengeneza nafasi kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya neno, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya mfungo, kwa sababu bila hizo kuni moto wangu utazimika. Na wajibu wangu wa msingi ni kuhakikisha mimi kama kuhani wa Agano Jipya, wajibu wangu wa msingi wa kwanza ni kuhakikisha kwamba moto hauzimiki ndani yangu. Na Mungu alimwambia kuhani kila siku asubuhi aweke kuni, ateketeze kuni ili moto wa Mungu usizimike ndani yake. Mungu akubariki sana na tukutane kwenye session inayofuata. Asante sana.